Popote ulipo, mimi na kusalimu na naamini unaendelea vizuri sana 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 kwa hisani ya Turudi Eden. Kuishi bila magonjwa inawezekana. Mimi nakufikishia salamu zangu hizo, na niko hapa, niko na Makanshu ambaye ndiye mtabibu wetu na mtaalam na anayetupaga elimu kwenye masuala mazima ya afya. Kubwa kabisa kuliko vyote, sauti yake upazwa kila siku, anakuambia kuishi bila magonjwa inawezekana. Dr. Makanshu, unaendeleaje?
Mimi niko poa, naendelea vizuri, afya inanitendea sawa, kila kitu kinakwenda kulingana na vile ninavyotaka mimi kiende, kwa sababu
Unaendelea vizuri? Yeah. Yes.
Mungu anasema hitaji lako wewe, yeye kwake ni wajibu.
Mm. Okay.
Your wish is God's command. Kwa hiyo ishu ya kuomba hapana, tunafanya kazi ya kusema unataka nini na unajua tayari kimeshakuwa.
Yeah.
Niko sawa.
Hiyo ni habari njema sana sana sana. Tumerejea tena kwenye uwanja wetu wa Turudi Eden, na moja ya mazungumzo yetu makubwa leo, mada ama topic ni kisukari. Kisukari ni ugonjwa, kisukari ni tatizo, kisukari ni changamoto, na kila mmoja anazungumza lake kwenye kisukari, na mpaka imefika hatua ya watu kuona huu ni ugonjwa wa ukoo wetu, huu ni ugonjwa wa familia, huu ni ugonjwa wa babu, baba mpaka mjukuu. Katika hilo tunasaidiaje jamii yetu? Tunaondokaje? Je, hizo taarifa ambazo ziko kwenye vichwa vya watu wengi, wewe kama mtabibu na mtu ambaye unafanya research kwa kuumiza kichwa na kutafuta ukweli katika magonjwa mbalimbali, na huku ukisema kuishi bila magonjwa inawezekana, naamini pia kuishi bila kisukari pia inawezekana, na utatuambia leo kwamba tunaweza kuishi bila kisukari ama tunatokaje, lakini pia tujue chanzo cha watu kupata visukari. Kwa nini sasa hivi mbaya zaidi unakuta mpaka watoto wadogo wanabainika kuona visukari? Karibu sana.
Asante sana Dr. Mtawala.
Yeah.
Kisukari ni nini? Kisukari ni ile hali ya mwili kuwa na sukari nyingi ambayo imehifadhiwa kwenye seli za misuli na seli za ini ambazo zinabadilishwa kuwa mafuta kwenye ini.
Mm. Yeah.
Maanake ukiambiwa una mafuta kwenye ini, maanake ujue kwamba hiyo ni sukari ya ziada, mwili umebadilisha kuwa mafuta na yakajihifadhi pale kwenye ini. So kisukari maana yake mwili umeshindwa kuchakata sukari uliyokula ili kuwa nguvu, kwa sababu sukari ni nyingi sana.
Mm.
Ili tatizo hilo usiwe nalo, lazima ujue kwani sukari unaipata kwenye nini?
Yeah.
Hivi ni sukari gani ambayo ukila inafanya kisukari kuwa cha juu? Lakini ni wakati gani sukari mara nyingi huwa inapanda? Lakini pia unaweza kuondokaje katika mzunguko wa kwamba sisi familia yetu tuna visukari? Unachotakiwa kujua nikianzia hapo tu ni kwamba familia fulani kuwa na kisukari, maana yake familia nzima kuanzia alichokula babu, anachokula bibi, anachokula mtoto, anachokula mjukuu, inakuja kukupa ujumla wa ugonjwa ambao unakuja kuwa common kwenye familia hiyo.
Mm. Mm.
Kuondoka hapo, lazima kuvunja mnyororo wa mazoea, lazima kuvunja mnyororo wa aina ya vyakula, lazima kuvunja mnyororo wa mindset, namna ya tunavyofikiri.
Okay. Mm.
Kwa maana nimekuwa nikishauri mara nyingi kwamba kufunga ndo tiba kuu ya kisukari, na bado hilo neno lilileta kama tafulani pia kwamba kufunga kunaweza kuondoaje kisukari.
Yeah. Mm-hmm.
Kufunga kutaondoa kisukari kwa sababu unapokula chakula chochote kile kina sukari ndani yake. Sasa kongosho ndo huwa inazalisha homoni ya insulin kwa ajili ya kuregulate, ile ndio inayoweza kusema kiwango hiki kiingie kwenye damu muda huu, kiwango hiki kiende kwenye hifadhi, Na lengo la kuhifadhi ni ili sukari ile ije itumike baadaye pale mwili utakapohitaji sukari hiyo ili nguvu iweze kuzalishwa.
Yeah. Baadaye. Yeah. Mm.
Sasa ubaya tunaofanya sisi, kabla ya ile akiba haijatumika tunakula tena, kabla akiba haijatumika tunakula tena.
Mm.
Huwezi kujaza ndoo iliyojaa maji ukatarajia hayo maji unayozidi kumimina pale yatazidi kuhifadhiwa. Sana sana yatakuwa yanamwagika, na yakimwagika maanake utachafua eneo zima, utapoteza hayo maji. The same applied kwenye insulin.
Mm.
Iko mara mbili. Kuna ile hali ya kongosho kuzalisha insulin kwa wingi, alafu viungo vikawa havihitaji kwa sababu kwenye seli za ini na seli za misuli si kumejaa, inagoma kuchukua ile insulin kwa ajili ya kufanya conversion ya sukari.
Yeah.
Au kongosho inazalisha insulin kidogo au haizalishi kabisa. Kwa hiyo ndio hicho kitu wanakuja kuita ile insulin resistance. Neither au ina resist kuzalishwa au inazalishwa lakini viungo vina resist kupokea kwa sababu kumejaa. Ndio maana kuna kila sababu ya kujua kwamba kumbe kadri unavyokula mara kwa mara, amini usiamini, kwa sababu sisi ni watu wa kuamini, utakuja kujitengenezea kisukari, kama sio cha mapema basi cha baadaye, kwa sababu kila chakula unachokula, yani jua tu kwenye akili yako kwamba kuna hifadhi ya sukari imehifadhiwa mahali fulani, na ndio maana usipokula bado utafanya nguvu zako kama kawaida.
Mm. Yeah.
Unajikuta watu ambao wako busy, ameamka asubuhi, ameanza shughuli zake, anakuja kustuka ni saa 9, hajanywa chai, hajala chakula cha mchana, lakini bado yuko energetic.
Yeah.
Ile nguvu zimetoka wapi? Ile nguvu imetoka kwenye seli za misuli ambako mwili ulikuwa umehifadhi chakula hicho kama sukari, umehifadhi chakula hicho kwa mfumo wa mafuta kwenye ini.
Umehifadhi. Yeah. Mm.
Na labda nini nilisema mapema kabla tujaenda mbali, mtu yoyote ambaye anaambiwa kwamba ana fatty liver, ana mafuta kwenye ini lake, maana yake yale mafuta ni hifadhi ya sukari ambayo mwili umebadilisha katika mfumo wa mafuta, umejihifadhi pale kwenye ini.
Kwenye ini. Mm.
Kwa hiyo wagonjwa wa ini siku isiyojulikana watajikuta wana ugonjwa wa kisukari, kwa sababu sukari iko nyingi pale ambako ilibadilishwa ikahifadhiwa kama mafuta.
Mm.
Ndugu Mtawala, tunaangamia sana.
Yeah.
Kwanza tuna ukaidi, pili ni watu wa kuamini, lakini tatu ni watu ambao sisi ni tunataka vitu ambavyo ni ready made. Lakini dunia ilivyo na ulimwengu ulivyo, kila ambacho umeshaandaliwa tayari, lazima ujue aliyeandaa lengo lake lilikuwa ni nini? Ni kukupa kile unachohitaji au ni wewe kununua ukaja kutimiza lengo lake yeye, sio lengo lako wewe.
Mm.
Tukitoka hapo, hakika ninajua elimu hii itakuwa na faida, itakuwa na manufaa, kwa sababu kila mtu atakula chakula kulingana na mahitaji ya mwili, kila mtu atanunua kitu kulingana na mahitaji yake.
Mm.
Sio nanunua kwa ajili ya fashion, sio nakula kwa sababu sasa hivi ndio chakula kinacho trendi, kwa sababu vyakula vyote vinavyo trendi ni vyakula ambavyo vina sukari mbaya, na matokeo yake, kwa sababu ya unakuja kumpima mtu unakuta mara insulin iko juu, mara nini collagen.
Yeah.
Collagen ni ile stored sugar ambayo sukari ilikuwa imehifadhiwa kwenye seli za misuli.
Surely.
Inatakiwa insulin ikiwa juu, basi glucogen iwe chini.
Mm.
Glucogen ikiwa chini, basi insulin iwe juu. Alafu viwe vinaotana, vinapishana kwamba hii ikishuka, hii inachukuliwa inapanda, hii ikipanda, hii inashuka.
Yeah. Yeah.
Sasa unakuta insulin iko juu na glucogen iko juu.
Yeah.
Glucogen ambayo ndio sukari ambayo imehifadhiwa kwenye misuli ikiwa iko nyingi na insulin inazalishwa kwa wingi, mwili unachanganyikiwa, ni nini nifanye?
Yeah.
Basi unagoma. Ndio pale kongosho inaacha kuzalisha hiyo homoni ya insulin, alafu tunaanza kupewa insulin bandia.
Mm.
Hebu imagine, Mwenyezi Mungu ametupa viungo kulingana na mahitaji na matumizi yake ndani ya mwili kulingana na sayansi yake.
Yeah.
Kiungo kimeona kwamba hapa insulin siwezi kuizalisha kwa sababu mpaka huyu mtu kule store atoe ile hifadhi aitumie, alafu mimi nitaanza kuzalisha tena.
Yeah. Mm-hmm.
Sasa kwenye store unaendelea kujaza, alafu unapewa insulin bandia, alafu unakuja kuambia kwamba ugonjwa huu hauponi. Hebu tumia tu akili kidogo. Hauwezi kupona ndio, mpaka utakapokubali kuondoa chakula ambacho sukari iliyohifadhiwa kwenye store.
Yeah.
Ukishafungua kule, na ndio maana wagonjwa ambao wamekuwa wakija kwangu nikiwashauri na kuwapa virutubisho na ushauri, ndani ya mwezi mmoja anapata matokeo.
Yeah.
Anauliza, jamani, wewe unafanya sio, unafanyaje? Tumefanyaje? Nimekuelezea, umeelewa. Nilivyoongelea kufunga kwamba mtu akifunga siku 3 mfululizo kisukari ana uwezo wa kurevise the process. Mtu anakwambia hiyo haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu kwenye akili yako kwanza unaamini ugonjwa huu hauponyi, hautibiki.
Yeah. Yeah.
Hujaacha kile kilichosababisha ugonjwa huo.
Yeah.
Unaishi kwa mazoea, hufanyi mazoezi, lakini unataka upone. Huwezi kuishi maisha yale yale ukapata matokeo tofauti.
Yeah. Yeah.
Fanya hivi, funga mara 3 kwa wiki. Ukiwa katika kufunga, ufunge ile dry, unafunga huko ukinywa Simos gel yenye bladder ambayo ni natural grown. Unafunga ukinywa maji ya shungite because maji yenye fluoride na vitu vingine ambavyo ni kemikali yanachubua mishipa ya damu. Yakishajeruhi mishipa ya damu, ndio pale unakuja kula chakula ambacho hakifai, sumu inajiatachi. Zikishajiatachi au mafuta yakienda kujishikiza kule, ndio utakuja kuambulia magonjwa ambayo mara ni vidonda vya tumbo, mara sijui ni pressure, vitu kama hivyo.
Yeah. Mm-hmm.
Baada ya hapo, fanya hivyo kwa mwezi mmoja, wewe toa kwamba kila wiki mimi nafunga siku zangu 3.
Mm.
Ukishakuwa unakunywa green juice, unakunywa maji ya shungite, unakunywa maji ya madafu, huwezi kusikia njaa kwa sababu mwili utatulia, kwa sababu ni chakula unapokea.
Yeah.
Uone mwisho wa mwezi kama wewe ukipima leo ndio umeanza hiyo program, alafu pima mwisho wa mwezi baada ya siku 30, uone kama hujaondokana na kisukari completely, because kongosho yako itakuwa active again, kwa sababu tayari umeruhusu mwili kula ile stored sugar ambayo ilikuwa in excessive kwenye seli za ini ambayo ilikuwa ni kama mafuta, na iliyokuwa kwenye seli za misuli ambayo ndio nakwambia ni glucogen.
Mm-hmm.
Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvijue in basic way. Issue sio lazima uwe daktari au si uwe nani. Katika hali yako ya maisha ya kila siku, kadri unavyokula sukari in any form, in any kind. Ndio maana mtu ambaye ana fatty liver, tunasema anaweza kupata kisukari baadaye, lazima aache kula matunda yenye sukari.
Yeah.
Acha kula sukari ili uweze kuruhusu mwili kula sukari ambayo imejihifadhi mle ndani.
Mle mwilini. Yeah.
Yeah.
Kuna namna yoyote msongo wa mawazo unaweza kuwa sehemu ya ugonjwa huu?
Ndiyo. Msongo wa mawazo ni chanzo cha magonjwa yote.
Okay.
Stress. Msongo wa mawazo ni hali ya kupungukiwa na kwanza na oksijeni ya kutosha kwenye ubongo, kwa sababu uwezo wa kufikiri unapungua.
Mm-hmm.
Mtu akiwa na msongo wa mawazo mara nyingi huwa anawaza vitu katika hali ya uhasi, negative.
Yeah.
Anafikiri katika kulaumu, anafikiri katika kukata tamaa, anafikiri kwa sababu na kila ajui kwamba chochote anachokifikiria katika negative emotion na negative thinking ndicho ambacho ulimwengu au universe inamletea. Kwa hiyo nakwambia bwana, nimesha yani, huu ugonjwa hautibiki bwana. Wewe leo hebu nipe leo mimi nyama nijilie tu. Nipe tu ubwabwa leo, maana kama kutokula nimeshakaa bila kula miaka 5 sili ubwabwa na bado sukari ipo. Kwa hiyo leta tu nile. Ni kwa sababu hajui. Na kuwaza katika hali ya kukata tamaa, kuwaza katika hali ya kulaumu hakukuondolei tatizo, kwa sababu huna mtu wa kumlaumu zaidi yako wewe mwenyewe.
Mm.
Ukifikiria vizuri utapata matokeo mazuri, ukifikiria vibaya utapata matokeo mabaya. Naweza nikasema hivyo kwa ufupi.
Okay. Hali ya ulalaji, kuna kulala vizuri kunaweza kusaidia katika hili?
Yaani nimekuwa nikisema mara nyingi kwenye mafundisho yangu kwamba watu, unaweza ukaona mtu amelala lakini kumbe hajalala, kwa sababu mtu anayekwenda kulala saa 7 ya usiku amejitupa lakini hajalala, kwa sababu bado mwili unafanya kazi ndani.
Yeah.
Tumesema unatakiwa chakula cha mwisho ambacho kitakufanya wewe uwe na afya kiwe saa 12, ukizidisha sana saa 1 jioni, ili saa 4 utakapokwenda kulala mpaka saa 8 mwili uweze kuchakata chakula hicho na kuondoa sumu katika mwili wako, katika system nzima ya mwili wako. Sasa saa 4 wewe ndo unarudi mjini.
Nyumbani unafika ni saa 6, saa 7 kasoro unakula na unaenda kuoga na kulala.
Mm. Yeah.
Unalala saa 7:30 mpaka labda saa 3 asubuhi.
Mm.
Mwili umedetox nusu saa tu, wakati umeshinda unapakia sumu kama zote. Sasa vyakula vile ulivyo ambavyo umevipakia kutwa nzima ndo vile ambavyo kwa sababu digestive system haijafanya kazi vizuri, umekwenda kulala ukiwa na full stomach badala ya kuwa na empty stomach, kwa sababu huwezi kuamini Dr.
Mhm.
Mtawala, mimi kabla sijakwenda kulala huwa napata choo, na asubuhi nikiamka napata choo, na mlo wangu ni mara moja ambao ni ile meal kama meal.
Yeah.
Kama sio siku ya kufunga, basi asubuhi nikiamka nitakunywa maji, naenda mazoezini. Nikirudi mazoezini natengeneza green juice au smoothie au nakunywa hebo ambayo nimeiandaa.
Yeah.
Baada ya hapo naingia kufanya kazi. Nitakuja kupata chakula kama chakula saa 9 mpaka saa 12. Chakula nitakachokipata hapo ndio mpaka kesho. Kwa hiyo kumbe mpaka nakwenda kulala mwili wangu ni mwepesi, kila kiungo kinafanya kazi yake kulingana na ambavyo kinatakiwa kifanye kazi. So kulala ni moja ya kuweza kuwezesha viungo viweze kufanya mawasiliano vizuri, kuweza kuondoa inflammation kwenye kongosho, lakini kutuma signals nzuri kwenye kila organ iweze kufanya kazi yake accordingly.
Yeah.
Kiungo ambacho kinafanya kazi ya kudetox ni ini. Muda wa kufanya detoxification ni saa 4 mpaka saa 8 usiku. Sasa wewe saa 7 ndio unaingia kulala.
Okay.
So unaweza kuwa umeona kwamba ni namna gani kulala ni moja ya tiba kuu, sio tu ya kisukari, ya magonjwa mengi.
Okay. Okay. Tuna dalili nyingi ambazo zinatajwa na hapa mezani umefikisha dalili kadhaa hapa: kukojoa mara kwa mara, kiu isiyoisha, uchovu wa kila siku, vidonda visivyopona na magonjwa ya ngozi, maambukizi. Tena hizo ni dalili zake, yani dalili za kisukari. Kuna mahusiano gani kati ya kukojoa mara kwa mara, vidonda visivyopona na kisukari? Na pengine kama kuna dalili zingine ambazo mtu anaweza kubaini kwa kuona kwamba kumbe mimi niko kwenye ile kundi. Kuna watu they don't know, yani hawajui wako kundi gani, anajiona yuko sawa, anaweza akawa anapata hizo dalili za kukojoa mara kwa mara, lakini hajui kama there is a problem.
Mwili, kuna ile hali ya mtu amelala, ameamka, amechoka.
Mhm.
Alikuwa amelala lakini kaamka hana nguvu, amechoka. Ni dalili mojawapo. Kukosa nguvu za kufanya tendo la kujamiiana ni moja ya dalili ya kisukari.
Yeah.
Mwanamke kukosa hisia ni moja ya dalili, lakini kuna ile cravings, ile yani hamu ya kula vyakula vya sukari ambayo haikomi, ni iko uncontrollable.
Okay.
Yani mtu ana feel kwamba yani ameshiba lakini anatamani ale kitu fulani.
Mm, mm.
Lakini pia unene ambao umepitiliza.
Pitiliza.
Ukishajiona ni mnene, mna hivi vitambi hivi. Siku hizi wanaume wana vitambi vyao kama kawaida, lakini wanawake siku hizi tuna vitambi kuliko wanaume.
Mhm.
Manake ile ndio indicator ya kwamba kama tulivyosema utakuja kuwa na fatty liver. Ukishakuwa na fatty liver manake wewe ni mnene, uko obese, na ukishakuwa obese manake kuna accumulation ya mafuta ambayo yamekwenda kujideposit pale kwenye seli za ini.
Mhm. Yeah.
Sasa tumeshasema kwamba kongosho tumesema inazalisha homoni ya insulin ambayo ndio inaregulate kiwango gani kiingia kwenye damu wakati ule unakula na kiwango gani kiende kwenye hifadhi.
Yeah.
Sasa ukishaona kwenye hifadhi kumejaa, kumbe una uwezo wa kujua kabisa huyo ana ini limejaa mafuta kwa kumwangalia tu hivi. Sio mpaka akapime kwamba na akaambiwa ana homa ya ini, sio ana fatty liver. Kwa hiyo kuna vitu vingi, hiyo kupata kiu mara kwa mara, maanake kwenda kukojoa mara kwa mara, kwa sababu hakuna connection, hamna control ndani ya mwili. Mawasiliano ya kongosho, mawasiliano ya ini na kibofu na figo hayako sawa, hayako in balanced way. Kwa hiyo mwisho wa siku ni vitu vinapita, vitu vinapita.
Okay.
Kwa hiyo huyo utakuta madini yanakuwa washed out kwa sababu unatakiwa ukojoe mara kwa mara, unatakiwa unywe maji mengi, lakini lazima uwe na moderation katika frequency za kwenda kupata urine. Lakini lazima unywe maji in moderate way pia, kwa sababu maji, kuna watu watembea na madumu. Manake mtu anakwambia anakunywa lita 3, sio lita ngapi, sio ni glasi 8 10. Amekunywa glasi 6 au 8 za maji, lakini ameshakunywa juice kama glasi 2, ameshakunywa madafu kama glasi 2. Kwa hiyo zote, chochote ambacho kiko ni liquid form, mwili unatem kama maji ambayo yataenda kusaidia kwenye figo na katika filtration.
Yeah, yeah. Mhm.
Lakini kama utajikuta unakunywa kidogo, huwa umekunywa mengi, huwa umekunywa kidogo, unapata mkojo mwingi na mara nyingi, na especially nyakati za usiku, ujue tayari kuna indicator na viashiria vya sukari.
Mm.
Yeah.
Sasa tunawezaje, tufanye nini kuepuka changamoto hizo? Tumeshaona vitu vinavyopelekea, tunafanya nini kudili ama kuondokana na tatizo hili la kisukari, ama tunapambana kwa kufanya nini? Tuache nini na tufanye nini?
Hapo ndo shule ilipo.
Ehe.
Hapo kwanza naomba niseme tu kabla sijaenda direct kwenye swali lako, kuna hii hali au kuna aina ya visukari.
Mm.
Wanasema kuna type 1 na type 2. Type 1 ni ile ambayo inapata watoto, lakini maana yake ni mtoto amezaliwa akiwa na kongosho lililojeruhiwa. Ilikuwaje? Vyakula alivyokula mama akiwa mjamzito, vyakula alivyokula mama wakati ananyonyesha, vyakula alivyompa mtoto baada ya kumwacha kumnyonyesha. Type 2 ni hii ambayo kongosho alizaliwa ni nzima, kaiua mwenyewe kwa vyakula vile vile ambavyo ndo mtoto mdogo tunampa kule chini. Kwa sababu ukiangalia wanasema lishe ya mtoto, vyakula ambavyo lishe tunatengeneza kwa ajili ya watoto wetu ni vyakula ambavyo vinakwenda kuvuruga hormones za mtoto, vinakwenda kuvuruga kongosho ya mtoto, vinakwenda kufanya sukari yake spike na matokeo yake mtoto anakuwa na kisukari.
Mm.
Cha pili, nikirudi kwenye swali lako sasa, ni nini kifanyike? Cha kwanza kabisa tuondoke kwenye kuishi kwenye imani ya kwamba kuna magonjwa yasiyotibika. Magonjwa yote yanatibika. Ni kwa nini hayatibiki au ni kwa nini kisukari hakitibiki? Ni kwa sababu mgonjwa hajaacha kile kilichosababisha yeye kuwa na kisukari. Kwa hiyo ukiacha kile kilichosababisha uwe na kisukari, ukaanza kusafisha mwili wako na kusafisha kongosho kwa kutumia Sea Moss gel, kwa kutumia vyakula sahihi, kwa kutumia green juices na kwa kutumia njia ya mfungo na kwa kutumia mazoezi, hakika iwe ni mtoto iwe ni mtu mzima, kisukari una uwezo wa kupindua meza, ukatibu kongosho yako, ukabalance hii uzalishaji wa insulin, ukabalance uptake ya mwili ya glucogen, ile sukari inayokuwa imehifadhiwa kwenye seli za misuli, ukabalance ni wakati gani mafuta yanatakiwa yatumike, ile sukari iliyohifadhiwa kwa mfumo wa mafuta kwenye seli za ini ni muda gani itumike, then kila kitu kiwe sawa.
Mhm. Yeah.
Watoke kwenye hali ya kuishi kwa kuamini kwamba sukari haiponi. Waondoke kwenye kuishi kwa kuamini kwamba sisi kwetu ugonjwa wa kisukari ni wa kurithi. Narudia na nimekuwa nikisema mara nyingi, watu tunatakiwa kurithi utajiri, hatutakiwi kurithi magonjwa.
Yeah.
Ukiona unarithi magonjwa, maanake wewe umerithi mfumo mbaya wa maisha, umerithi mazoea, umerithi ulaji wa vyakula ambavyo sio sahihi. Ukibadilisha hilo tu, hakika wewe ni mtu mwingine. Utaanzisha kwenye familia hiyo generation ya ambayo haitakaa irithi kisukari, kwa sababu wewe umeamua kuondokana na tabia za kuishi kwa mazoea, kula kwa mazoea, kunywa kwa mazoea, kulala kwa mazoea, mazoezi hufanyi, huoti jua, vitu vyote hivi ukisha kuwa against navyo, kisukari ni nyumbani kwako.
Mm.
Hakika kuishi bila kisukari inawezekana.
Inawezekana. Msikilizaji, kama utakuwa na maswali ama maulizo, utatuandikia kupitia nambari ya Makanshu moja kwa moja. Makanshu, tukumbushe namba za simu kwa wale ambao watakuwa na message, wenye maswali wanaotaka kuuliza zaidi. Namba yetu ya simu ni
Kwa yule ambaye atakuwa anataka kupata elimu, anataka ni kuniuliza swali lolote kuhusiana na afya, especially afya ya sukari, namba yangu ya simu ni 0754
0754 50 11 93.
50 11 93. Usiponipata katika hali ya kawaida, nitumie message kwenye WhatsApp, nitafute Instagram ambako kule page yangu ni P Makanshu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hakika mimi ninatamani watu waweze kutokupata magonjwa, lakini ikitokea magonjwa yakawapata, waweze kujua ni namna gani ya kujitibia katika mazingira watakayokuwepo bila kutafuta njia ndefu na ngumu ambayo itakuja kupelekea hao watu Kujikuta wanaishia kwenye kuamini kwamba kweli kisukari hakiponi kwa sababu amekwenda hapa na pale, ametumia tiba hii na ile, ameacha vyakula hivi na vile, lakini bado hapati matokeo.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Aanze kujua badala ya kuishi kwa kuamini.
Ya kwenda break. Sasa hivi natamani sasa tuguse eneo la vyakula, na kwenye chakula tuna majira. Pale mwanzo umetaja kwamba mtu anarudi nyumbani saa 6 usiku anakula chakula. Lakini je, kuna time nzuri pia kwa asubuhi unakuta kwa mfano nimeshuhudia baadhi ya familia asubuhi mtoto anaamka saa 12. Mimi kwa akili yangu sioni kama ni sawa saa 12 mtoto anaamka na andazi, vitumbua, anaamka na hizi juisi na juisi za viwandani na kadhalika. Je, kuna time na je, milo tunakula milo mingapi? Eneo la chakula natamani tugusie hapo ili kuepukana na ugonjwa wa kisukari ambako toka umeanza kuzungumza chakula kinahusishwa kwa kesi kubwa zaidi.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Yeah.
Chakula, visababishi vya magonjwa ni vinne duniani.
Aha.
Cha kwanza ni chakula.
Chakula.
Kwa hiyo ule chakula kikupe afya au ule chakula kikuondolee afya. Cha pili ni prescribed medicine. Nikisema hivyo ni madawa ambayo au umepewa, umenunua mwenyewe au umeenda umepewa.
Yeah. Yeah.
Cha tatu ni mionzi na cha nne ni stress, msongo. Sawa? Sasa chakula umeona kimetajwa nikiwa cha kwanza. Nimekuwa nikiulizwa sana, sasa naomba unipe programu asubuhi, mchana na jioni nile nini?
Yeah.
Tunachotakiwa kujua kwanza, hakuna saa tumboni. Hizi saa tumezitengeneza sisi na matokeo yake zinatupelekea kula chakula kwa mazoea. Na chakula kibaya ambacho naweza nikamwambia msikilizaji kwamba ondoa kabisa kitu kinaitwa breakfast.
Okay.
Unavunja mfungo wakati ulifunga saa ngapi? Breakfast iongee tu kwa Kiswahili kwamba breakfast maana unavunja mfungo, ndio breakfast.
Yeah.
Wewe unavunja mfungo uliokuwa umefunga saa ngapi? Umekula saa 7 ya usiku alafu saa 12 unakula kitu unasema na breakfast.
Makanshu umeniwazisha bana.
Wewe mfungo wako wewe ulianza saa ngapi? Yaani mfungo wako ulikuwa wa masaa mangapi?
Yeah. Imagine.
Lakini bado umevunja mfungo kwa sababu watu wote, mimi na wewe inclusive, asubuhi watu wote sukari yetu huwa iko juu. Na lengo la sukari kuwa juu ni mwili unafanya mekanizmu yake kubadilisha sukari ile kuwa nguvu ambayo ndo tunaitumia kwa siku nzima. Sasa mtu ameamka asubuhi hakunywa maji kwa sababu hiyo sio chakula kwake. Ameamka kama ni mtoto mdogo, wale ambao tunajua kupata visukari vyao akiwa na miaka 7 ndio namwambia ana pre-diabetes, ana type 1 diabetic.
Yeah.
Lakini mtoto yule alivyokuwa na mwaka mmoja miwili anaanza kwenda chekechea, asubuhi kabisa alipewa juice ya kiwandani ambayo ni kemikali tu.
Yeah.
Akapewa na chapati moja au muogo au kitumbua, chochote alichopewa ambayo ni ngano. Ina sukari, ina gluten. Gluten maana yake ni mvutiko big G like.
Yeah, sure.
Sasa unampa sumu za juisi ambazo ni kemikali, unampa na supportive material ambayo ni big G, ndio andazi, ndio kitumbua. Unatarajia nini? Mtoto anakula maziwa ya kopo, mtoto anakunywa maziwa ambayo hujui ni maziwa ya nini, ya full loaded of toxins mle. Alafu unasema mtoto wako unampa mayai ya kisasa, mtoto wako unampa sausage, unampa vitu ambavyo ni junk foods. Baada ya miaka 7 anaanza kuwa obese, akishafika miaka 5 ni mnene. Naweza nikamkoti Dr. Janabi aliwahi kuwa anaulizwa kipindi fulani na kina kwenye station fulani kwamba kujifungua mtoto mnene wa kilo 4 kilo 5, wewe wakati unasema mashallah, kumbe yeye anakuambia umemzaa mtoto kumkaribisha kwenye soko la magonjwa. Tunasikilizaga lakini sio watu wa kutafakari. The same applied unavyokwenda kumpima mtoto uzito kila mwezi, ukaambiwa ameongezeka kilo 1, lazima upata picha ya kilo 1 ya nyama kwenye mzani. Huyu mtoto hiyo yote ni mafuta, ni sukari ambayo inakwenda kubadilishwa, the same mechanism kwamba insulin itazalishwa, kiwango kitaenda kwenye damu ili kiwe nguvu, kingine kitahifadhiwa kwenye seli zake za misuli, na kingine kitakwenda kitabadilishwa, kitakuwa kama mafuta, kinakwenda kuhifadhiwa kwenye seli za ini.
Mtoto anakuwa fed na vyakula ambavyo ni too much glucose. Matokeo yake mwili una give up mapema sana. Akiwa na miaka 7, miaka 10 anapima ana kisukari. Wewe unajua moja tu, mtoto wangu ana kisukari cha kuzaliwa.
Mhm.
Alizaliwa, ulivyompima alivyozaliwa siku ya kwanza alikuta na kisukari? Hapana, umekitengeneza kuanzia vyakula ulivyokula ukiwa na mjamzito, umemnyonyesha vyakula vile vile, umemwachisha, umempa vyakula vile vile, ameanza kutembea anakula vyakula sumu. Tunakuja kwa mzazi the same. Kuna mtu akiamka asubuhi chai na mkate au na maandazi. Tofauti ya mkate na andazi ni kwamba ngano ya andazi imekaangwa, alafu ngano ya mkate imeokwa, ndio tofauti. Lakini pale issue ni ngano na issue ni sukari.
Yeah.
Baada ya hapo bado mtu huyu ameshushia maharage, maharage ambayo yanawanga vile vile. Ametoka hapo amepoza na soda au na juice ya kutengeneza ambayo bado ameweka sukari ya kutosha.
Yeah.
Akitoka pale amekunywa maji yenye fluoride, anaingia mzigoni. Katikati hapo, wakati kwenye daladala kwenye foleni, ametafuna karanga, ametafuna bigijia, ametafuna popcorn, yani hivyo hivyo between the meals. Manake tunakula vyakula mno vingi, kwa hiyo tunazalisha sukari nyingi kwa siku nje ya mahitaji ya mwili. Hapo bado mchana, mchana ameenda kula ugali, okay, ni dona, ameambiwa kwamba dona ni nzuri. Dona hiyo ina nyama, ina nini, ina nini, ina mtindi na hivyo. Akitoka hapo jioni, ajala usiku hiyo. Huyu mtu hakuna mahali ambapo ameupa mwili gap ya kuruhusu mwili uchukue sukari ambayo imejihifadhi, kwa sababu ya kila muda yeye alikuwa kwa akisikia signal ya chakula anaupa, badala kwa sababu ukisikia njaa, ukikaa nusu saa bila kula, ile njaa inapotea. Wewe unadhani wewe inaenda wapi?
Yeah, sure.
Ni kwa sababu mwili umeruhusu uchukue hiyo akiba iliyo ndani. Kwa hiyo chakula cha asubuhi ni mbaya. Angalau kama unaweza kusema unataka kula, anza kula kuanzia kwenye saa 5. Baada ya saa 5 vile, yes,
Lakini kuna athari moja ama hofu ambayo imetengenezeka katika jamii kwamba usipokula kwa wakati utapata vidonda vya tumbo katika hili.
unapata vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni matokeo ya kula vyakula ambavyo vina too much acids. Na kinachopelekea watu kuwa na vidonda vya tumbo ni hiki. Naomba nifundishe kwa mfano. Chukulia kwenye eneo lako nyumbani kwako kuna mahali umetenga sehemu ya takataka.
Mhm.
Pale ukiosha vyombo unamwaga maji pale, ukisuuza sufuria unamwaga pale, ukimaliza kula unamwaga pale. Ndo tumboni.
Panatengeneza wadudu.
Tumboni manake pale kuna gesi inazalishwa kwenye taka. Nenda kaweke mkono kwenye ile dampo.
Yeah, yes, ni pamoto, yes.
Kuna ile moto na ile mvuke unaotoka pale.
Yes. Yeah, unatoka, yes.
Ule mvuke unaotoka pale umebeba kemikali ambazo zipo kwenye ile dampo. Kwa hiyo dampo lako tumboni kwako una dampo matakataka unaliita ni chakula, kumbe umeweka masumu ambayo sasa ile gesi inayozalishwa ni gesi sumu ambayo inakwenda kuunguza tu nini kuta za utumbo. Zikiunguza kuta za tumbo, na bado unaambiwa jamani, yani mtu wa njaa, mtu mwenye vidonda vya tumbo hataki kukaa na njaa. Badala ya kuruhusu mwili ule hizo sumu ambazo ndo zinazalisha hiyo gesi sumu, wewe unaongeza sumu nyingine. Maana unaambiwa mtu mwenye vidonda vya tumbo anatakiwa ale mara kwa mara, anatakiwa ale maziwa, anatakiwa ale asali, na hakuna aliyewahi kupona, lakini hawajawahi kuacha hiyo chakula. Ukiacha kula kwa muda utapona magonjwa yote kwa ufupi. Kwa hiyo tiba kuu ni kufunga. Unaposema mtu akikaa bila, mimi kwenye magrupu yangu ambayo niko nayo ya wanafunzi wangu kwenye magrupu ya WhatsApp, ushuhuda huko kule, mtu anakuambia mimi nilikuwa siwezi kufunga kwa sababu niliaminishwa kwamba nisipokula vidonda vya tumbo vitaniua. Lakini tangia ameingia kwenye darasa, kwa sababu akifungulia anakula vyakula sahihi, maanake anafungulia na tiba. Kama una vidonda vya tumbo ukanywa green juice, maanake umepeleka dawa pale.
Yeah. Yeah.
Kama una vidonda vya tumbo ukanywa Simos, umepeleka dawa, chakula, tiba pale. Na wakati huo huo seli njaa, maana yake ni mwili unakupa taarifa unahitaji madini, ndiyo maana ya njaa. Ukiona una njaa mwili wako uko okay. Sasa wewe hujapata taarifa ya njaa, alafu unasema sasa saa 7 natakiwa kula.
Ushapeleka kitu.
Unakula, nani amekwambia nataka chakula? Kwa hiyo unajiumiza wewe mwenyewe. Kipindi ambacho mwili ulikuwa umeanza kuchukua ile hifadhi kule, unachukua unakula kwenye system, una block ile kwamba usichukue huko nakuletea tena.
Una block.
Usichukue huko nakuletea tena. Mwisho wa siku sema jamani, huko kumejaa, siwezi kupokea tena. Ndio unaita insulin resistance. Swali lako la msingi ni kwamba je, Watu wale mara ngapi?
Yes.
Kula mara ngapi inatarajia wewe umesikia signal ya kula mara ngapi. Ondoa kitu kwamba saizi ni asubuhi, ni mchana, ni jioni, kwa sababu kila mtu ana mchana wake tumboni na ana jioni yake tumboni. Lakini ushauri wangu mimi, chakula ambacho kinaleta visukari ni chakula cha asubuhi na chakula cha usiku. Mtu anakupigia simu saa 4 anakwambia, "Aisee, daktari, namaliza hapa, ngoja na nikimaliza kuongea na wewe nile nilale." Saa 4. Hiyo sukari yote unayoiweka saa 4 una mpango gani utafanya? Kwa sababu kadri tunavyotembea, tunavyofanya mazoezi, ndivyo ambavyo tunasaidia mwili kuunguza hayo mafuta na hizo sukari ambayo tuko nayo kwenye mwili.
Sukari, yeah, na sukari kuondoka. Yeah.
Sasa wewe umemaliza kula, umeenda kulala, hiyo sukari inaunguzwa na nini? Hayo mafuta yanaunguzwa na kitu gani? Matokeo yake mtu ukiamka asubuhi unasikia, "Aisee, leo sijui wachawi wamenilimisha." Nani akulimishe? Mtu mwenyewe una nguvu, unalima kitu gani? Wewe umejilimisha mwenyewe kwa sababu mwili umechoka, kwa sababu ya nguvu ambayo imekuwa mwili ukiutumia kwa ajili ya kuchakata vyakula sumu na vyakula vigumu ambavyo havichakatiki, kwa sababu nyama haiwi easy digested.
Yeah.
Masaa ni siku 4 kudigest nyama, na matokeo yake kwa sababu ya utumbo wetu ni mrefu, nyama kabla haijachakatwa ina ferment, inaoza kwa sababu ya muda mrefu ambao unahitaji ili iweze kusagika. Sasa leo asubuhi umekula mishikaki na ndizi choma na chai, mchana umekula supu, jioni umekula pilau. Zote hizi ni nyama. Wewe unatoboa na nini? Haya, umekula vyakula vizuri vipo. Maanake hilo ndio swali ambalo najua utaliuliza, nikuunganishie hapa hapa. Vyakula ambavyo unatakiwa kula na ukaruka kama ndege angani na ambavyo utakula kwa mpangilio. Maanake tatizo liko huko. Nikishasema vyakula sahihi ni kula na kula kwa mpangilio na kula kwa mahitaji ya mwili, kwa sababu kama ambavyo ukisikia kukojoa, kwani unasikia sauti ya kwambia jamani, pengine nikakojoe, lakini unasikia signals kwamba na sasa nataka niende kukojoa.
Ni kula na kula kwa mpangilio. Chakula sahihi na kula kwa mpangilio. Ni signal, yes.
The same unaposikia njaa utajua. Usiposikia hiyo taarifa, naomba nitoe mfano. Mtu akiwa ameumwa, anaumwa sana, amelazwa au amelala kitandani, unampa chakula anakwambia sitaki kula, na ukimlazimisha anatapika. Mtu anasema haya, hali chochote, anatapika. Ile ni taarifa kwamba ndani kule bado mwili unapambana na sumu zilizo ndani, hautaki upelekee tena kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo mtu ambaye anaumwa sana hataki kula, mwache, ila mpe maji, mpe madafu, mpe sea moss gel ambayo ni natural grown. Nasisitiza hili kwa sababu sasa hivi sea moss imekuwa ni biashara, na ndio maana watu wanatumia na hawapati matokeo. Lakini huwezi kutumia sea moss ndani ya mwezi mmoja ukabakia una pressure, ukabakia una kisukari, kansa ikabakia na kutafuna kila mahali. Sio kweli. Ukiona hiyo sea moss yako ni fake. Vyakula sahihi, kuna mchele mweusi ambao ni mbadala wa mchele huu ambao ni bleached, na huu nausema kwa sababu si watu wa kisukari wameambiwa wasile wali.
Yeah.
Mbona watu huwa hawajiulizi? Kwa maana hiyo mimi nilikuwa natamani pengine hata Wizara ya Afya ingeweza kutushauri kwamba jamani, wali huu mchele mweupe jamani, sasa tuache kuulima, kwa sababu kama unasubiri mtu apate kisukari ndio umzuie, kwa nini usimzuie kabla ili asipate kisukari? Kwa hiyo hiyo ni akili mkumkichwa. Kama unasubiri uumwe kama babu yake alivyokuwa anaumwa kwa sababu alikuwa anakula wali, sawa. Lakini kama unataka kukata mnyororo wa kwamba ugonjwa ni wa kifamilia, anza kula vyakula tofauti na ambavyo familia yako imezoea kula. Kula magimbi na vyakula, kula kulingana na uhitaji wa mwili, sio mtu unakula eti unafidia. Leo sisi Jumaa, Alhamisi siku ya kufunga. Dada yangu jana amepika chakula akasema, jamani, sio kesho hatuli.
Yeah.
Yaani kwa hiyo tunakula tunafidia na kesho, yaani unakula una overfeed, ambayo sio sawa. Kula moderately. Kula ubakize nafasi hata ya kucheua, gesi kuzalishwa, kwenda chooni, kuweza kukimbia, kufanya shughuli zako zingine.
Yeah.
Sio unakula unahisi umeweka jiwe kwenye tumbo halibebeki. Kuna njegere, kuna dengu, kuna mchicha bwasi, kuna kabeji ya papo, kuna nuts nzuri, nimesema mtama mweupe, mchele mweusi, kuna quinoa, kuna maboga, kuna viazi vikuu, kuna ming'oko.
Maboga.
Ni vyakula, kila kabila lina vyakula ambavyo tunatofautiana majina, lakini vyakula hivyo vipo.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sababu ni vyakula ambavyo havionekani kwenye TV, Ni vyakula ambavyo havileti msisimko, havipati havina promo, havina airtime, alafu havionyeshi msisimko.
Havipati airtime, havina promo.
Maanake unaambia onja, kunywa kitu fulani upate msisimko, onja msisimko. Ukisisimka unasisimka kweli kweli, unapitiliza. Turudi Eden.
Yeah.
Kulikuwa na nini Eden bustanini?
Yeah. Yeah.
Kula hatukupewa sausage Eden, hatukupewa mazi.
Hatukupewa sausage Eden. Yeah. Hakuna mkate pale, hakuna donut.
Lakini baadaye bado tukaambiwa kwamba nchi ya ahadi. Hivi lazima tuelewe ahadi maana yake ni kitu ambacho hakipo. Mtu amesema kuahidi. Kama kwani asipokupa. Hata kama ahadi ni deni, lakini hajakupa. Tuliahidiwa kwamba nchi ya ahadi kuna maziwa na asali.
Kutakuwa na asali na
Nchi yenyewe haipo. Ipo kwenye ahadi mpaka leo. Bado huko kwenye ahadi tukaambiwa tunakunywa maziwa na asali, hatutoki. Kwa sababu leo hii asali ya nyuki wakubwa mara nyingi inapelekea calcium deficit kwenye joints. Asali ya nyuki wadogo ni nzuri, iko wapi? Haya maziwa yepi? Maana tunaongelea maziwa lazima tuelewe maziwa ya mnyama yupi kwa wakati upi.
yeah,
Sisi tumekariri neno moja tu, maziwa.
maziwa.
Saa hizi ni maziwa ya kisasa, yani mwanzo mwisho, lakini sisi tumekariri ni maziwa. Amekuja mgonjwa kwangu, ametoka hospitali kubwa, ana shida ya sijui ni kansa, sijui anasema nilienda mwenyewe, nilianza shida ya vidonda vya tumbo, sijui baada ya vidonda vya tumbo nikaambiwa sijui na nini, mwisho wa siku kansa. Vitu aliyoshauriwa kula, hakika ninatamani kuargue mezani, wagonjwa tunao, alete mgonjwa A nipewe mimi, nisimpe vyakula alivyoshauriwa kwenye hospitali bingwa, na tukiwa mgonjwa B apewe yule, na tuwe chini ya uangalizi, tuone mgonjwa A na mgonjwa B ni yupi atatoka.
Yeah.
Mimi naomba wataalamu wa afya watusaidie, tuondoke. Tuko kwenye kilimo biashara, tupo kwenye ufugaji kibiashara, lakini tusiingie kwenye tiba biashara. Tukiingia kwenye tiba biashara, watu wetu wanaangamia, ndugu zangu. Na kwa bahati mbaya, scientist tumekuwa programmed kuaminika, wanaaminika kwa kiwango cha juu, lakini kadri tunavyoendelea hali inazidi kuwa mbaya. Mimi nadhani kama ni ushauri wangu kwa system, kwa serikali, tuwe na watu ambao ni local thinkers, not scientific thinker, local thinkers, ambao tuna uwezo wa kufikiria kwamba kwani badala ya kutibu hiki kisukari, kwani kilichosababisha ni nini? Tunasema ni 1 2 3. Hebu tumuondolee huyu mtu. Je, tukimuondolea tuangalie sukari yake itakaa sawa? Na tuanze, kuna vitu ambavyo nimekuwa nikifundisha kwenye magrupu yangu kwamba hizi element kuu nne za dunia usipozitumia kadri zinazotakiwa, hakika wewe ni mgonjwa wa kila kitu. Element hizo ni udongo, element hizo ni maji, element hizo ni jua, element hizo ni hewa. Ukiwa na upungufu wa oksijeni kwenye mwili, kila ugonjwa wewe utakupata. Ukiwa na upungufu wa jua kwenye mwili wako, kila tatizo litakupata. Ukiwa na shida ya, ninaposema udongo, ninafurahi Dr. Mtawala pale umevaa kopa, mimi nina kopa, nina shungite.
Yeah.
Ni vitu ambavyo tumejiconnect na asili. Ndugu wengi wamevaa urembo, wamevaa plastiki, wanazidi kujishusha nguvu yao. Kuna vitu ambavyo huwezi kuviprove scientifically, but hivyo vitu vina exist na vipo. Sasa kwa sababu ya tumekuwa kwenye mtego, ukienda kwenye mamlaka utaambiwa tunataka vitu ambavyo ni scientifically proven. Mimi sasa nimeprove locally, hivi kwa nini mnani ignore? Nina uwezo wa kutizamia kwamba kwa nini nikimuona kila mtu anayekuja kwenye nchi yetu kwa ajili la utalii anakuja amevaa madini fulani, kwani haya madini yeye yanamuongezea nini?
Yeah.
Kwa nini sisi hatuvai? Lakini kwa nini yeye yuko tayari kuyanunua kwa gharama yoyote? Lakini kwa nini tuko pale Vinyago Mwenge wananunua vibakuli pale vimetengenezwa na mbao, wananunua vibakuli sio vimetengenezwa na nini, kwa gharama yoyote, kwa dola yoyote utakayomtajia ananunua. Yule mchongaji wa kile kibakuli yeye hana, anakula kwenye bakuli ya plastiki. Mchina anatuletea kila mwaka, kila siku. Lazima tuanze kufikiria. Kwa hiyo local thinkers na scientific thinkers tukae labda meza moja tuweze kupeana mawazo haya ambayo wengine ni ya kuzaliwa na wengine wameyapata kutoka madarasani, ili mwisho wa siku tuweze kuishi kwa furaha.
Wakati tunaelekea ukingoni, natamani specific ujumbe wako kwa familia. Tuna familia ambazo ni kama zimekubaliana na kisukari kwamba huu ni ugonjwa wa familia, ni ugonjwa wa ukoo, lakini bado tumeona kwa namna unavyozungumza ama kwa namna ya elimu hii, mama wa nyumbani anahusika zaidi kuanzia kule jikoni, lakini kwenye ratiba ya mezani. Sasa nikupe nafasi wakati unaelekea ukingoni, unamalizana vipi na haya makundi mawili?
Mimi naona mama ndiye mkombozi, kama ambavyo mama ndiye muumbaji.
Yeah.
Mama yeye ndiye ambaye Mungu amemwamini kwamba ana uwezo wa kupitisha nguvu yake kwake ya uumbaji. Mama asiishie kutelekeza familia kwa kichaka cha kwamba sasa hivi maisha ni ya kisasa. Mama atimize wajibu wake wa uumbaji kwa kuendelea kuleta familia yenye furaha duniani, badala ya mama kuwa chanzo cha kuleta familia yenye matatizo duniani.
Yeah. Yeah.
Mama anatakiwa kuwaza katika hali ya uchanya.
Mm.
Mama anatakiwa, sio kila kitu kiko kwenye mtandao. Mama asifikirie, unapoambiwa maendeleo lazima afikirie mara mbili. Hivi haya ni maendeleo ya kwenda mbele au ya kurudi nyuma?
Mm-hmm.
Mama lazima ajiunganishe na asili, kwa maana unapoanza kuwaza kwamba leo nitapika njegere, nitaziunga na nazi, maana yake tayari ameshaanza kupika.
Yeah.
Kwa hiyo atatoka, atakwenda kununua njegere, atakwenda kuchagua nazi. Ile nazi aliyoichagua hakika yeye alitakiwa ale nazi hiyo. Atarudi nyumbani atakuna ile nazi. Wakati huo anazidi kuongeza nguvu ya uumbaji kwenye nazi ile, kwa sababu anaikuna. Ameanza kuikuna hata kabla hajainunua.
Yeah.
Lakini siku hizi sokoni kuna mashine za kukuna za vyuma ambazo anatukunia yule muuza nazi. Hakuna anayejua energy ya yule muuzaji. Hakuna anayejua macho ya wale waliozunguka pale waliosubiri kukuniwa ile nazi. Vyote vile vina sound na vinaongeza au uponyaji au uuaji wa kile chakula kinachoenda kuandaliwa. Mama anapopika chakula kwa ajili ya watoto wake fulani, anampakulia hapa hapa, anagawa nguvu, ametia uponyaji kwenye vyakula vile kwa sababu ameviandaa.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ya maisha, sio kwamba mama asiende kutafuta eti dada nyumbani asiandae, lakini mama ndio master planner. Mdada wa kazi atapika kulingana na maelekezo yako.
Yeah, mama, yes.
Mama atapika nani, mdada atapika kwa sababu aliwahi kuona wewe umepikaje. Baada ya hapo, hakika utakuwa umepika chakula ambacho ni tiba.
Wow.
Lakini jenga mazoea ya watu kula pamoja nyumbani. Ishu ya hizi hotpots jamani, mimi sizipigi vita, maana ndio maendeleo yenyewe. Lakini ndugu zangu mnanifahamu, marafiki zangu mnanijua, mimi nyumbani kwangu ukija tumeisha kula, itabidi urudi jikoni kupika.
Yeah. Yeah.
Lakini sinaga chakula cha kwenye hotpot. Labda kama ni kuna familia ni kubwa imekuja na labda tuna watu ambao bado hawajafika, lakini mimi tuko watu watatu nyumbani, eti msichana wa kazi anapika chakula saa 2 anaweka hapa, anaingia kwenye tamthilia, mnakuja kula chakula saa 8 kinatoka jasho. Nyumbani kwangu hiyo biashara hamna. Ninasema nyumbani kwangu kwa sababu mimi ninatamani ninavyoishi na watu waishi vile. Sio kwamba mimi siumwi. Dr. Mtawala, leo hii nimeamka nasikia kabisa kwenye koo langu kuna mwasho, kuna dalili ya mafua.
Yeah.
Lakini nimeamka nikala kitunguu maji, nikachukua chumvi ya mawe nikasukutua, nimeingia mtaani. Niko hapa na rekodi kipindi. Baada ya hapa maisha yanaendelea.
Mm.
Ninaumwa sana lakini nawezesha mwili wangu kupambana wenyewe kuliko kusubiri nilazwe niwekewe drip eti mwili uwe kufufuka. Hakika unakufa. Kufa ni lazima. Tunataka tupate natural death. Kisukari kina uwezo mkubwa wa kupona. Unataka uwe mwanaume rijari, unataka nguvu zako za kiume zitengeneze. Mke unalalamika, mme wangu siku hizi hamna kitu. Wewe ndio umemuua nguvu zake. Vyakula gani unampa?
Mm.
Mara ngapi unamwandalia?
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna muujiza kwenye maisha, hakuna bahati nasibu, hakuna kubeti kwenye afya. Afya inatengenezwa. Cryptocurrency kwenye afya haiwi applied. Kwamba saa hizi bwana tunaenda kubeti sijui unaandaa. Leo umesema jamani, kesho ni mfungo.
Yeah.
Ni kweli ni mgumu, hatujazoea, watu wamezoea kufunga kikanisa, kimsikiti, lakini unafunga kwa ajili ya afya. Tangia nimeamka, nilikuwa jana mimi saa 10, saa 9 nadhani jana saa 10, saa hizi ni saa 7, sijaweka hata zaidi ya maji niliyopigia mswaki. Nikijisikia nimesheki, nitanunua madafu, nitakunywa, maisha yataendelea.
Yeah.
Jioni nitakoroga simosi, nitakunywa, kwa sababu mfungo wangu nataka nifungulie kesho mchana na nitakuwa na nguvu. Wewe unashinda, na hapo mimi sina magonjwa. Wewe una kisukari, unashindwa kufunga, alafu unataka upone. Endelea na metformin, zitakufurahisha.
Huyo ni P Makanshu, namba yake ya simu ambayo unaweza ukampata kwa maulizo zaidi, na kama utakuwa unatamani kufahamu zaidi, basi unaweza ukamuuliza kupitia 0754501193, 0754501193. Mnaweza ukawasiliana naye kawaida WhatsApp, lakini vile vile ukampigia kupitia mitandao ya kijamii haswa pale mjini Instagram anapatikana kama P Makanshu. Make sure unamfollow, utaendelea kujifunza mengi zaidi na ukimDM atakujibu kwa wakati. Hapa ni Mtawala Radio, kipindi ni Turudi Eden. Wakati na saa kama hii tunapatana nafasi ya kusikilizana na tunamsikiliza P Makanshu. Neno lako la mwisho kwa leo wakati unamaliza kwa wasikilizaji wako?
Neno langu ni kwamba kuishi bila magonjwa inawezekana. Lazima uamue kuwa huru, tuondoke kwenye utumwa wa kifikra, tuanze kuwa watu huru, tuishi uungu ambao Mungu ameweka ndani yetu, kwa sababu Mungu yuko ndani yako, hayuko nje yako.
Yeah.
Jisikilize, ujipate, tekeleza yale ambayo mtu wako wa ndani anakwambia.
Yeah.
Acha kuishi kama kondoo, ni bora uishi kama